Mwisho hilo.
Ndio wa mwisho.
Okay. Haya. Nataka swali la Msuya na Johni kama yanafanana, kwa hiyo naweza nikayajibu kwa pamoja. Kwanza nataka niseme, na hili nililisema kwenye vikao vingine. Niliulizwa tu hilo la kwamba wewe na wakina Mwambe na wakina Kubenea mmekaa ili kumwangusha Freeman. Nikawaambia hapana, wala hatujakaa. Kama Kubenea alikuwa anaongea na mtu fulani, sijui ni Iringa, sijui wapi, akasema kwamba katika ile clip kwamba hata mzee Sumaye yupo, ndio hili jambo. Okay? Kwa hiyo si kweli. Najua kuna taarifa zinasema, hata leo zinasema nini, watu wa usalama wa taifa wamekwenda nyumbani kwake, wamepanga hili na lile. Hakuna mtu wa usalama wa taifa ukiacha walinzi wangu ambaye amekanyaga nyumbani kwangu. Kwa hiyo mambo mengine ni ya uongo tu, watu wanatafuta namna ya kuhalalisha kitu fulani ambacho wanakitaka. Mbowe ni mgombea mwenzangu. Kwanza wakati najaza, okay, nilikuwa najua atajaza tu, lakini sikuwa najua na wengine watakwepo. Nilikuwa nategemea labda tunaweza kuwa hata wengi zaidi, wala hilo sio dhambi. Sasa wewe Johni, kama mimi nagombea kanda, kanda inahusikaje kwenye mimi kuchukua fomu ya taifa? Na kwa nini wajumbe wa kamati kuu waje wakusanye wajumbe wa mkutano na kuwaweka kwenye mahoteli? Chama chetu kinakataa sana rushwa. Okay? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nasema sio sahihi. Mimi kwa mfano, kama hawangelifanya haya, ningeenda tu mpaka huko mkutano mkuu. Sasa kule wakitaka kukata jina sawa, au wamefanya kampeni wamenizidi, nimepata kura chache kuliko Mwambe na nani na Mbowe, sawa, wala nisingelalamika. Okay? Kwa hiyo si kweli kwamba mimi naogopa kushindwa hata siku moja, wala kushindwa sio mara moja, na wala sijashindwa nikakimbia. Okay? Mimi 2015 nimehamia upinzani, si kwa sababu nilikatwa jina au kitu gani. Kwani mwaka 2005 mimi sikugombea? Mbona sikuondoka? Pale 2015 nimehamia, nimeeleza. Nadhani hamnisikilizi. Nimeeleza, nilikuwa naona kwamba sasa angalau tufike mahali tuwe na vyama viwili vinavyoweza kulingana na vikapishana. Leo anashinda CCM, kesho anashinda Chadema, kesho kutwa anashinda CCM and so on and so forth, kama wanavyofanya wenzetu walioendelea. Kwa hiyo nilikuwa kwa kweli lengo langu ni kupata chama kingine chenye nguvu, na niliona tu kwamba bila sisi wengine kutoka huko bado CCM itaendelea kuwa na nguvu kuliko hivi vyama vingine, and therefore siasa ya vyama vingi itakuwa ni hadithi. Okay? Kwa hiyo swala kwamba sipendi kushindwa, wala mimi kushindwa sio tatizo. Na hili la nini la kanda, actually ni afadhali useme nilifanyiwa vibaya au figisu, lakini Kama ingelikuwa ni sikufanyiwa figisu zozote nikashindwa na hapana, actually siku ile ile ilitakiwa nitoke kwenye chama. Okay. Kwa hiyo nadhani haya ni mambo tu ambayo hatujayazoea, lakini kwa siasa zilizokomaa, kama ulikuwa mwenyekiti ukashindwa vibaya, unatakiwa uachie hata hiyo nafasi ya kuongoza. Ndio maana wenzetu ukiona anaongoza chama chake wakaenda kwenye uchaguzi kikashindwa, siku hiyo hiyo ana resign, yeye sio mwenyekiti wa chama, anatafutwa mwingine. Sasa sisi hatujayazoea tu, lakini mimi nimefanya hicho hicho. Ya wakina Kitila Mkumbo. Sasa haya ni ulikuwa unajaribu kuunganisha na ya wakina Mwembe, sawa? Wakina Mwambe. Kitabu cha Mkapa haamini katika utitiri. Nadhani yeye anachosema ni utitiri ule. Unajua mnakuwa na vyama, kuna Kongo kuna wakati walikuwa na vyama 50 sijui na ngapi. Obviously hamwezi kuwa serious vyama vyote 50. Ndio maana katika mazungumzo yangu hata mimi na naamini katika demokrasia ya aina hiyo, tuwe na vyama vinaweza kuwepo vingi, lakini lazima tu develop chama kimoja kiwe na nguvu kuliko vyama vingine, nguvu yake ilingane na chama kinachotawala. Mkishakuwa na vyama viwili vyenye nguvu, hapo sasa demokrasia itaanza kwenda vizuri. Lakini kama mna vyama 50, kimoja kinachukua 80% ya watu, hivi 50 vinagawana 20%, you will go nowhere. Na ndio maana mimi nilikuja Chadema, sababu nilikuwa naona hayo matumaini. Fomu ya mwenyekiti kama nilivyoeleza, ndio maana nilisema labda ulichelewa. Fomu ya mwenyekiti ya kugombea uwenyekiti, wakati uchaguzi wa kanda unafanyika, nilikuwa nimeichukua tu, nilikuwa sijajaza, na niliwaambia sijajaza. Baada ya hapo niliijaza, nimeeleza kwenye speech, nikalipia na fedha na nikairudisha. Kwa hiyo fomu yangu hata sasa iko huko, lakini kwa vile leo nimejitoa kwenye chama, sasa wanaweza wakachana tu, haina kazi. Ndio hiyo. Ila tu page naona.
Karibu Mheshimiwa
Nadhani ndugu
Makore.
Makore. Kwa hiyo inataka na katiba inaruhusu mwanachama ungeweza kugombea nafasi yoyote unayotaka. Kwa hiyo lazima kuna tatizo. Kuna kosa gani kwenda chama kingine chochote? Hakuna kosa, ila ni utashi wangu tu. Nimesema sasa nilikuwa chama tawala, nimekuja kwenye chama kikuu cha upinzani, naona mambo hayajakaa vizuri. Well, nilikuwa nafikiria ningeweza nikasaidia kuyaweka sawa, lakini kwa haya yaliyotokea, maana yake hawakutaka tena mimi niweze kufanya hayo. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa mimi nipumzike tu, na kupumzika pia hakuna ubaya. Sijasema mimi siwi mwanasiasa, siku zote ni mwanasiasa, lakini nimesema sasa hivi nitapumzika. Kama Chadema wakitaka, kwa mfano, wakasema hebu huyu mzee Sumaye alizungumza hivi na hivi na hivi, hebu aje kwenye kamati kuu yetu atupe yale ambayo angetaka tuyafanye. Nitakwenda na nitawaeleza kwa moyo mweupe nini kinachotakiwa kifanyike, au ACT au nani, chama chochote kikitaka kunitumia. Ndio maana nimeona niwe huru ili niweze labda nisaidie msingi wa demokrasia katika vyama mbalimbali. Okay.
Kwa hiyo kwenda chama kingine si kosa, lakini mimi sasa dhamira yangu inaniambia hebu nipumzike kwanza, ni kama kuna chama kinachotaka sio kujiunga nacho, kukisaidia kwa ushauri ili niwe na nafasi ya kufanya hiyo. Kwamba nataka kujiunga na ACT ili nigombee urais mwakani. Hiyo sio ya kweli, kwa sababu ACT hawajaja kuniambia wala sijakutana na mtu yoyote, lakini pia na mimi nataka nipumzike. Kwa hiyo hizo habari ni za mtaani kama ulivyosema. Kwa swali moja gumu hapa. Ni nini kifanyike kama ungepewa nafasi ya kuitibu, kama ungeweza tuseme kama kuna matatizo Chadema, basi ni nini kifanyike ili matatizo hayo yaweze kupata tiba, si ndio? Ndio maana yake, ndio lengo la swali. Ni kuangalia tu yale maeneo yote yenye matatizo. Kitu kikubwa sana ni demokrasia na namna chama kinavyoongozwa. Kwa hiyo kama chama kinaongozwa vizuri kwa demokrasia, obviously mambo mengi yatatibika. Lakini kama sivyo, then kuna mambo mengi pia ambayo yatahitaji tiba. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufanya na hiyo sio Chadema tu, na hakika hata ungeenda CCM kuna mambo yatahitaji marekebisho, lakini matatizo yatapishana. Okay.